Tunakutana na kisa kimoja cha kijana mmoja ambaye ni tajiri. Biblia inatuambia kwamba kijana huyu, inatuonyesha mambo mengi sana ya sheria alikuwa ameyashika na anayafahamu vyema kabisa, na hakuwa amekosea, kwa sababu katika wakati huo, desturi za wakati huo walikuwa wanasimama katika sheria, na ulipokuwa umezishika sheria ilikuwa inadhihirika katika maisha ya kawaida kwamba huyu mtu kweli amezishika sheria. Wanasema umpende Mungu, huyu mtu unampenda Mungu. Watu wengi walifanya katika habari ya kuonekana machoni pa watu ili waonekane dhahiri ya kwamba wanampenda Mungu, lakini haikuwa hivyo. Ilipokuja habari ya kwamba waheshimu baba yako na mama yako, watu walifanya heshima machoni pa watu waweze kuonekana wanaheshimu wazazi, lakini mioyoni mwao haikuwa hivyo. Wakaambiwa ya kwamba usiibe, usiue. Anasema ya kwamba haya yote nimeyashika nikiwa mtoto, usizini, haya yote hizi sheria nimezifahamu nikiwa mtoto. Lakini Yesu Kristo anataka kuonyesha ama kudhihirishia watu, umma uliokuwa pale, kwamba ni kwa namna gani Mungu anaweza kudhihirika katika maisha ya watu kwamba kweli wanampenda. Akamwambia kijana huyu, nenda uze ulivyo navyo vyote ulivyokwisha kuvikusanya, na jambo moja kubwa, si kwamba uvilete hapa, anamwambia kwamba nenda uvigawe kwa maskini. Biblia hutuambia kwamba yule kijana alipoambiwa haya akakunja uso kwa neno hilo, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa nazo mali nyingi. Kwa hesabu ya kawaida alipiga hesabu za haraka haraka, hivi kweli niuze vyote nilivyo navyo? Inawezekana hata katika maisha yetu ingelikuwa ni majira haya na nyakati hizi, Yesu Kristo akatoka akasema uza vyote ulivyo navyo uvigawe kwa maskini alafu nifuate. Inawezekana kuwepo na kigingi. Sasa hii inatuonyesha wazi wazi kwamba katika jambo linalohusiana na kutoa hakujawahi kuwa kwepesi hata siku moja. Kutenga muda kama hivi kuja katika ibada si jambo ambalo ni jepesi kama ambavyo tunaweza tukachukulia. Kuna ushindani mkubwa sana. Kutoa mali tulizo nazo ama sehemu ya mali tulizo nazo kumpatia Mungu, kutoa wakati mwingine kama sadaka ni kazi kubwa sana. Utoaji ama kutoa huwa ni kigingi. Na ndio maana watu walio wengi katika habari ya kutoa kwa kweli imekuwa ni changamoto, kwa sababu kutoa kuna baraka zetu nyingi ambazo ziko huko, lakini Mungu amezishikilia kwa kutuambia kwamba tukitoa tutafilisika, tukitoa tutaishiwa. Sasa Yesu Kristo katika mfano huu ama katika habari hii ambayo jioni ya leo tunakwenda kujifunza kwayo, anataka kuonyesha ni kwa namna gani Mungu akikupata wewe amezipata mali zako. Kwa nirudie kidogo kwa msemo hapa, yaani kwamba Mungu akikupata wewe amezipata mali zako, lakini Mungu akizipata mali zako ina maana amekukosa wewe. Sasa kipi chenye faida? Tukiulizana hapa, majibu yatakayotokea ni kwamba ni bora Mungu akupate wewe ili apate mali zako. Ndiyo matokeo yaliyokuwa hapa. Huyu mtu kwa sababu ameshika sheria, kijana huyu tajiri, ni dhahiri kabisa ya kwamba Mungu alikuwa hajampata huyu mtu, na huyu mtu alikuwa anadhihirika sasa hajampenda Mungu. Na ndiyo maana katika kutoa alivyo navyo ilionekana ya kwamba haiwezekani. Kilionekana ya kwamba ni kigingi, yani sasa nikitoa nitaishiwa, itakuwaje? Kumbe katika maisha yetu jambo moja kubwa tunalotakiwa kulitambua katika majira haya. Sasa mtu anaweza kuniuliza katika majira haya, je, zinapotujia sauti kama hizo, kwa sababu wakati mwingine tunaisikia, uza ulivyo navyo leta nyumbani mwa Bwana, uza ulivyo navyo leta tuitengeneze injili isonge mbele. Haiko hivyo. Katika majira haya tulio nayo, mali Mungu ambazo amekwisha kutupatia ili kutambulisha kwamba kweli Mungu tunamrudishia heshima na utukufu wake, ni kuvitumia vile tulivyo navyo pamoja na sisi katika kuifanya kazi ya Mungu izidi kusonga mbele. Na ndiyo maana sasa hivi si kwamba tutapata maelekezo ya namna hii ambayo huyu kijana aliweza kuyapata. Huu ulikuwa ni mfano mzito, lakini ndani yake ni kutaka kuonyesha ni kwa namna gani Mungu unaweza ukawa unampenda. Kipimo kilichowekwa pale cha kwamba huyu mtu aende auze na avigawe kwa maskini. Je, katika majira haya tukikwambia na wewe kwamba chukua mali ulizonazo njoo nazo tumtumikie Mungu, kile tunachokipata katika maisha ya kawaida tukitumie pia katika kumtumikia Mungu, je, uwezekano upo? Ndugu zangu wapendwa sana, akina kaka katika Kristo, lazima tuweze kutambua Mungu wetu anahitaji tuweze kutumika pamoja naye. Lakini Yesu Kristo anawaambia kwamba kwa namna na fikra za wanadamu haiwezekani. Ilionekana ya kwamba wakati huo haiwezekani. Na mbeleni unaona ya kwamba anawapa kwa mfano kwamba inakuwa ni ngumu tajiri kuurithi ufalme wa mbingu, na anasema ya kwamba ni sawasawa na ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Je, kwa mfano huu tuziache mali za dunia? Watu wengi wanaweza kubabaika sana katika fundisho hili, lakini uhalisia wake ni kwamba kile ulicho nacho Mungu amekupatia, lakini naye anahitaji kile alichokupatia ili uweze kudhihirisha kweli unampenda. Tumika pamoja nacho, jitoe pamoja nacho. Na ndio maana kiongozi wetu wa ibada alipokuwa hapa ameweza kutolea mifano na maandiko kadha wa kadha ambayo yanaonekana ni kwa namna gani Mungu anatuhitaji sisi ikiwezekana kuliko vile tulivyo navyo, kwa sababu Mungu akisha tupata sisi, basi vile tulivyo navyo ni rahisi yeye kuweza kuvipata. Bwana wabariki. Amen.